Imani inaprotéger maisha. Imani inatupatia vitu vikubwa vikubwa vyenye hatuko navyo. Imani inatuletea kuishi vitu vyenye hatuwezi jiwezea. Imani inatupatia nayo. Kitu ya mwisho, imani inageuza madhaifu yako kuwa nguvu. Imani inageuza madhaifu ya mtu kuifanya nini? Kuifanya nguvu. Watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kukuonea, watu wanaweza kucheka na wanakupatia majina, lakini ukidevelope maisha ya imani wewe, utaambia watu hata leo ninalia, kesho nitacheka na nitakuwa mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Imani inatupelekaka kwenye hatuwazie. Ulimwengu ya kimwili inaweza kuona kama shi ndio wa mwisho, lakini mwenyewe amedevelope imani mwake, ana imani kwamba siku moja Mungu atampeleka mahali fulani. Nilipenda niwatangazie kwamba wale wenye Mungu ameinua leo hawakuzaliwaka na wanainuliwa, lakini ni Mungu tu aliwapeleka pale. Imani inakuambia kwamba maisha yangu haitakuwa vile siku zote, lakini kesho Mungu anaweza niinua na Mungu ananipeleka mahali pengine. Uwe na imani ni kile kitu cha maana ambacho tunakutangazia leo. Tukimaliza somo yetu, tunakumbushana ahadi ya Mungu ni kwamba Mungu haezi acha mwenye anamtii. Kama unatii Mungu na unabaki katika neno lake na unashika imani yako, mojawapo ya ahadi ya Mungu. Ahadi ni kitu yenye Mungu habadilikake hapo. Mungu habadilikake kwa ahadi. Ahadi inakarakterize Mungu wakati yote. Ahadi inafanya Mungu afanane vile siku zote, na hakuna siku Mungu anaweza badilika kwa hili. Mkitabu cha Waebrania Mungu anasema hivi, vyote vyenye mshakafanya na vyote vyenye mungali nafanya leo juu ya watumishi wake watakatifu wake, ahadi ya Mungu, Mungu analapa anasema en grand jamais, haki ya Mungu sitavisahauaka na hanitaviacha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua venye ulianza kufanya zamani na venye ungali nafanya leo, na anasema hata visahauaka. Lakini encouragement ya Mungu ni kwamba usichokee mjia. Ukichokea mjia utakuwa sasa mwenyewe amekatia kura hapa kumlango, hapa kumiti ya dada, unakatia pale kura, hata kilandere kikiwe hakitawaka kwa sababu umekata simu. Uchunge imani mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka lomba, tunataka kuomba. Tunalombea watu watatu, wadada na wakaka ambao wangali waselibateri, mpite hapa mbele, tunaomba kwa ajili yenu. Tunaomba kwa wengine watu, umeingia mnyumba lakini umefanya masiku au yapata mtoto, vile tunaomba kwa ajili yako. Mungu akukumbuke na Mungu afungue maisha yako. Uko na mtoto mwenye haiko hapa, lakini hayakapata neema ya kuzaa mtoto kwa nyumba wake. Usimame kwa jina lake ili tuweze kuomba, uweze kumrepresente. Maombi ya mwisho ya mzee, Mungu aende kufungua kila kitu kwa maisha. Uko hapa, uko mjamzito, uko na mimba, umechukua mimba ya juma moja, ya juma mbili, na wewe upitie hapa. Mungu akukumbuke, Mungu akutendee mema, Mungu akutendee biashara, na Mungu abadilishe mambo maisha yako. Hakuna, hakuna, hakuna kitashinda Mungu. Haleluya, hakuna kitashinda Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna kitashinda Mungu. Haleluya, hakuna kitashinda Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna kitashinda Mungu. Haleluya, hakuna kitashinda Mungu. Hakuna, hakuna, hakuna kitashinda Mungu. Haleluya, hakuna kitashinda Mungu. Wazee wa kanisa, tuzunguke watu hao. Wazee wa kanisa karibu, Révérend Mahindule, na wewe ukue vile vile moja wapo, utasogea hapa mbele. Wazee wengine mtaweza kuzunguka hawa. Tunataka kuwaombea. Waume wa mzuri ndio.
Miaka 70 mwabutire ababasa. Nimeona mama wa senga senga hapa Mahamba. Mama wa senga senga hapa Mahamba ni mke wa mchungaji, naye amezaa wa senga senga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angali natenda, neema ingali nazunguruka, kitunga ya neema ingali nazunguruka na haijali miaka. Kama mtu amepata walipasa na septanga, wewe ulikuwa na miaka ngapi kusudi kuwe découragé? Mungu atusaidie na Mungu atupe imani. Wajawazito viko hapa mshie, mkuwe na imani kwamba Mungu atawatendea. Ninakupa minite moja, zungumza na Mungu kwa ajili ya shida yako. Elezea Mungu shida yako, elezea Mungu gumu yako. Unajua nini imeacha unasimama pale. Kuwa na muda ya kuzungumza na Mungu. Ambia Mungu akutendee mema, Mungu akukumbuke, Mungu afungue maisha yako. Kila ambacho kimekwama, Mungu akifungue. Mara pengine umepata wagarso, kila mara vinaanza, lakini unakosa kama vinaishiaka wapi, unakosa kama nini njoo inamalizaka maamitie zako. Enda ukakiri na kuambia Baba, ninakomalisha imani kwako, mara hiyo huyu mwenye niko naye, Mungu nipatie neema kuwe wangu wa maisha. Kiri na uko naambia Baba, huyu mwenye nimekuwa naye mara hiyo asipite, unipatie yeye. Ambia Baba, hata kama tena leo sina na wasalamu sina naye, lakini enda ukanitumia mtu, enda ukanitumia ule mwenye umeniandalia, na utayarishe roho yangu impokee. Enda ambia Mungu akutayarishie mtu mwenye atakuwa mke wako. Ambia Baba, niko deja na rafiki, lakini ninakosa nitamuoa namna gani? Sina nyuma na mbele, sina pesa, sina mwaye. Ambia Baba kukumbuke, ambia Baba kufungulia milango ya baraka, ambia Mungu akuinue kale kakazi kenye uko nako. Enda ambia Mungu akabariki, enda ukaambia Mungu akatunze, enda ambia Mungu akainue. Hii mwaka Mungu akainue, kakwe kakubwa kakomae, na ndani yake kutoke baraka. Enda ambia Mungu akusaidie, Mungu akutunze. Jamaa yako imetengana, jamaa yako haina tena grip, jamaa yako haina organisation, hakuna mwenye na kuwazakako, hakuna mwenye na kuwaziaka. Ambia Mungu akutumie wale wenye watakushughulikia, wale wenye watakuongoza. Ambia Mungu akutumie nao. Umeingia kwa nyumba, ulipita njia ya kweli, lakini mtoto amekosekana. Ambia Baba afungue uzazi wako. Ambia Baba, enda ukafungua uzazi wangu. Mungu Baba, enda ukafungua uzazi wa mama huyu, enda ukamsaidia uzazi wa baba huyu, uende ukafungua. Unajua nini na mbloke? Kama ni mambo ya asili, kama ni mambo ya mababu, kama kuna vitu vibaya yenyewe walisema juu yake, ambia Baba, nina annuler au nom de Jésus, nina annuler au nom de Jésus, tunabomoa kwa jina la Yesu aliye hai. Ambia Baba, bomoa kila maneno, kila mipango, kila uchawi, kila ufumu ambao shetani amefunga juu aweze kufunga uzazi wako. Ambia Yesu, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu aliye hai. Enda ukakataa kila kitu, kila mpango ambao shetani ameinisie, kila programu ambayo shetani amesimamisha ili usipate mtoto. Mara pengine ni mashangazi, mara pengine ni mabuyomba, mara pengine ni marafiki. Kila projet, kila mpango yenyewe imeibuliwa ili usipate mtoto. Ambia Baba, ninakataa, ninabomoa, nimekuwa na imani kwako kwamba unaweza kunifungua kupitia hii maombi ya siku ya nne. Ninakiri kwamba nimepokea mtoto kwa jina la Yesu, nimepokea mtoto kwa jina la Yesu. Ambia Baba, nimekupatia mtoto, nimezaa kwa imani. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Baba, kupatie mtoto, ulee mtoto, ushuhudie kwamba baraka za mwisho za mzee, Mungu amenipatia mtoto na Mungu amenikaribia. Enda ukakiri neema, enda ukakiri baraka. Ambia Baba, ninajua sitatoka hapa jinsi nilivyokuja, nimesogelea madhabahu haya, enda ukanipatia haja ya moyo wangu. Umekuja hapa huko mjamzito, kiri kwamba Mungu atakufungua kwa amani na salama. Ambia Baba, wewe uliyenipatia neema kuwa mjamzito, nina imani kwamba utanifungua kwa salama. Wewe ambaye umenifanya mjamzito, ninakiri na kusadiki kwamba utanichunga hadi mwisho wa kujifungua. Ukiri ushindi ndani ya maisha yako na ndani yake kutoke baraka. Ninaambia Mungu akusaidie, Mungu akutunze. Jamaa yako imetengana, jamaa yako haina tena grip, jamaa yako haina organisation, hakuna mwenye na kuwazakako, hakuna mwenye na kuwaziaka. Ambia Mungu Umekuja hapa huko mjamzito, kiri kwamba Mungu atakufungua kwa amani na salama. Ambia Baba, wewe uliyenipatia neema.